Quelle surprise. Oh, chérie, unanimarke sana.
Kweli.
Habari ya mchana mama.
Mzuri sheria.
Oh, male. Kati kwanza.
Eh.
Oh.
Habari za kazi kwanza.
Kazi ni sawa tu. Nilikuwa kwenye tu niko na kuwaza na Kakunda. Niko tu na bawaza nyie wawili tu.
Habari ya kazi.
Kakunda kwa.
Kakunda. Kakunda amekuwa hapa mimi.
Ah, apeli mwa mafie. Yeko fie wangu ule. Eh.
Okay, chérie, ngoja nimuite.
Okay mama, nitie mfie wangu.
Okay, bebe.
Oh, chérie. Madame mon épouse.
Kakunda! Kakunda!
Mama wa watoto di.
Kakunda! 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 Kuya huku. Yesu. Hivi ndio shafanana. Pita kwa huku. Hivi ndio mtoto mtu atezi fanana lakini. Wewe utaletea jaribu kwa babako. He, siweko na nitafutako ni. Sheri.
Oui.
Tafiela.
Presa?
Kakunda.
Papa mie huyu papa.
Madam.
Wishi.
Uko nafanya bulage na kumutoto?
Ah? Hapana sheria, achana na wewe.
No, jua nini napendaka fanya muzana kwa watoto.
Papa haiko muzaa papa, ni mie Kakunda.
Kakunda huyu.
Mimi nakutuma Kakunda unaniletea nani?
Ni mie papa.
C'est vrai.
Ndio papa.
Haiko seni papa. Au mimi ndio siko naona.
Hapana papa.
Ngoja kwanza nione.
Ni mie.
Ni wewe Kakunda.
Ndio.
Madam.
Oui chérie.
Kuya kwanza, kuya kwanza. Madam mon épouse. Oh, mama wa watoto. Unakuwaka na surire ya bien. Mwanya ya bien.
Merci chérie, nayua.
Sasa mimi nakuonaka mimi nasikia saa vile kama ni nguo za baridi ziko kumie. Zinakauka.
Mara.
Eh, pima kwanza geuka. Madam una baraka mzuri wewe. Geuza, geuza. Oh, Mungu wewe. Geuza tena. Geukia huko hata uniangalie. Unaona vile huko?
Ndio.
Madam wewe utaniuaka wewe. Una baraka pia sana.
Merci.
Angalia sasa mtoto vile yeye iko. Mtoto wa mwanamke mwenye bakikuona munjia weye. Sio wanaweza hata na premier dame ya kufikia. Me angalia. Angalia vile mtoto yuko. Sani sa unayua kama wenzangu wa kazi wanafikaka hapa. Kumbe comportement za hivi ndio wanakutana kama mtoto. Nani Kakunda?
Abe papa.
Unakuwaka mekanisie?
Hapana papa.
Ede maso
Hapana, sifanyake kitu yote papa.
hauchukumake hata chukudu.
Hapana, hakuna.
Koka mama kanoa. Sheri, pardo sana. Pardo mie njo uhurumie. Kama hautamunawisha, nisaidie sana umupanguze tu. Pardo.
Pita huko Kakunda.
Chikomeza bakazi kubakubiwa.
Weka kunda.
Abe mama.
Fambio kietosha manguo ni kunawishi.
Mama, sitaweza kia nitoshe.
Weki mtu kiapata pale.
Sitaweza. Anita ile pata.
Kwa shindi kuna sumbua sumbua mtu vinini. Yeye hana mikono kwake kunawisha hapa. Lakini ashangalia hapa. Yeye siko na mikono, si hakuna kia kunawisha naye. Kusumbuana.
Banda papa gisi ulisema kwena ninawisha.
Iwai. Shishirikia hayo pale na umalize uende tala mango pale. Sheri.
Hivi ndio gisi mtoto wa mtu anapaswa fanana. Metwa TV kipuru ufanye hivi ilifo bakunegosie.
Ile isha bebe.
Vile vilishaisha bebe. Ulingoya bakukumbusha.
Tuombe Mungu mbele tukule.
Ngoja. Pardon. Hawezi jipermettre kuanza omba chakuli, kuombea chakula yenyewe hakutesekea. C'est moi qui dois prier. Mie ndio ndaomba.
Omba.
Tuombe Kakunda. Tuombe mama. Mungu Baba uliye mahali pa kuinuka. Tazama chakula hii tunaitia mu mikono yako. Yesu kasarani ilikuwa ilishaacha mimi nakatala sitakula. Lakini amvutimaya jamaze inanipatia tena apeti ya kusanya hii maboro. Ilifo nipige hii miza. Oh, ritamen God power. Oh, Yesu mwenyewe unaimanaka apeti. Nyang'anya madama yangu apeti mwenyewe iko kugoshi. Unitupie mumi. Nyang'anya Kakunda apeti. Unipe ai. Nikule hii miza Yesu. Oh, ritamen God power. Sasa watakuwa wanaangalia chakula waione sawa vile vitapikio. Wasijisikie hata kukula. Nitakapokula nisikie mimi nakula fasi ya watu tatu. Katika jina la Yesu Kristo uliye hai. Baba baime apeti bapige ya mvutima basiweze hatagusa. Bakekula mingi bakate mara pili mara pili. Yesu bakevukisha pale utakuwa ni kwanza. Nisaidie Baba, si kama nitakavyo ila nikutaka kwako. Nahitaji kikombe hiki kisinipitie. Amen. Bon appetit.
Merci. Sasa sheri, njoo priere gani?
Bon appetit. Kula kama upendi kula unaacha. Nilikuwa kukaza juu kule. Ngoja. Acha nijipakulie. Bwana Jesus. Ndakulumiza umu. Mimi zikulumiza umu.
Nini?
Kusani yangu unazitilia mbo. Unamtilia nyama, atakula nyama meno gani?
Sasa sheri, Sie tukule nyama mtoto abakie vile.
Iko na wewe sema wewe ndio utaikula ndio unapenda upitie muyeye. Una manake ilishakuwa parite sekanti sekanti. Nikikula mbili ukule mbili. Voilà. Si usha kuwa na wewe dume nyingine munyumba. Wewe ndio utakuwa hata dume yangine.
Bon appétit Kakunda.
Sikakonda peke ndio huko naambia bwana Peti. Mie wewe unasirika hata ni viache.
Bon appétit chérie.
Mbona sinezi kuwa raha yako ni sikuli? Bon appétit chérie. Mimi nakwambia umu ndakulumizaka. Ndakulumizaka umu. Mubulake zaibu tuonaka mimi nakutosha meno. Unaona? Bon appétit mama. Kula. Kula sana. Mamako ndamlumizaka umu. Utakuwa unakula nuko unasemea mu machafu. Fanya ange umu. Unashiba? Oh. Mungu. Merci papa. Mungu mwenyewe anasikia kilio ya kila mtu. Maombi mimi naomba haikupita bure. Unasikia kama maombi ya mnyonge papa. Mimi nakushukuru baba. Asante kuona namupa upofu. Kama apeti niko nazo na kukula ndakula. Unitetee sasa nimuoneshe de kwake suis capable. Nashukuru Mungu sana.
Lakini papa, si ulianza saa mbele tukule uliomba tena, saa tuko katikati tena unaomba papa.
Maombi ni silaha ya Mkristo. Mimi naomba vile tu ninapaswa tumikisha silaha kote kwenye niko. Au ya shiba?
Pana papa.
Ufanye ushibe na wewe. Mtoto anakamataka apeti ya mama yake.
Bangine wanasemaka se mtoto anakamata apeti ya papa.
Basema bongo bali.
Bana.
Kuchakula kabisa mtoto apashe kama baba yake.
Wewe tena mimi nasikia unasema se mtoto anakamata apeti ya mama.
Ukikula sawa miezi unezi gonda. Basi mimi nakulaka.
Bwana unakulaka kukula ndio na kunenepesha.
Nani?
Wewe.
Sikulaka sana. Wewe mimi nazipenda uko unakula juu usigonde. Kwako na wewe. We, mbavu.
Nini niende wapi mimi asubuhi lakini nimekufanya nini?
Usiniguse. Pita nje.
Kaputula.
Mimi nasema pita nje. Pita nje. Kitema mezobo mbapo. Uko na gangio ni mwako.
Kaputula.
Outside. Go out.
Nimefanya nini mwanangu mwe asubuhi Sheri?
Dere. Kui, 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 kui. Kamata buchafu ya mtoto yako, pita mwende naye nje.
Sheri.
Ya pas à discuter. Je suis seul, il faut que kisha ici. Kamata mtoto wako, pita. Pita. Maana fanya. Pita kule bumbafu. Kamata hayo mpita nje.
Lakini Kaputula unanifanya nini lakini Kaputula?
Ali. Pita. Pa, pa, ali. Kwenda, kwenda.
Kaputula. Kaputula nini?
J'ai dit je ne vais pas discuter avec toi. Quitte ici.
Hapana Sheri, nihurumie. Nilikufanya nini lakini mwanangu?
Kamata mtoto yako bumbafu.
Sheri, hapana. Sheri, Kaputula.
Ne me touche pas. Ne me touche pas.
Nihurumie.
Jogea mbali. Jogea kule. Chez vous.
Bwanangu nimekufanya nini mie?
Pardon, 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 je ne vais pas discuter avec toi.
S'il te plaît.
Je risque même de sauter sur toi. Quittez ma maison et partir chez vous.
Niende wapi mie?
Attention. Mimi nakula pia haki ya Mungu nikule mwa ya sanfra ukiingia huko ndakukatakata. Osez encore de toucher la porte. Osez de toucher.
Mungu wangu.
Mama, tunaenda wapi?
Ai. Usinisumbue mie. Mungu. Nione huruma Mungu wangu. Nimefanya nini mie?
Mama, sasa tunaenda wapi?
Nimefanya nini?
Ça c'est bien. Bien. Ah! Mama Karoti. Shida gani? Ni shida gani?
Baba Masunzu.
Ah.
Bwana ananifukuza.
Kwa nini?
Sikumuva kitu mie.
Oh. Pole pole mama. Pole pole. Pole pole. Sasa unakwenda wapi?
Mimi na kwetu.
Unafanya nini? Unakaa tu unaacha nyumba vile.
Amekuwa nikamatia mupanga.
Pole pole, mimi nakwenda kumuona. Pole pole. Nakwenda kumuona. Nakwenda pole pole.
Papa Masunzu. Karibu Papa Baeri.
Asante.
Niliwazia ni yule bumbafu tena njoo inarudisha miguu hapa. Kwa nilitasema ni kate kate kabisa. Karibu mnyumba papa.
Pole pole. Nitakaa nje.
Mbo. Ngo banze wasi nikuletee kiti.
Asante.
Antuka karibu kunyumba sana papa.
Pole pole.
Karibu sana. Bon. Hakiti kali.
Asante.
Karibu sana kabisa. Karibu Papa Baeri.
Sasa shida lako ni gani?
Shida ya hapa kukiwanja.
Ndiyo, wewe na mke wako. Kwa sababu nimekuta njiani analia sana.
Ni kweli Papa Bayere. Ile ngunguzi mimi naifukuza hapa. Basi hata na wewe Papa Bayere. Mtu mzima, mwanamke mwenyewe unayua ni bibi yako. Akuye na mwingine mwanaume, akuzaraulishe mbele ya ule mwanaume, akufunge makamba, akulalishe chini. Baingie kukitanda yako yenyewe uliuza makuta zako. Bafanye vyenyewe haviwezekane mumecho yako. Hata na wewe papa.
Sasa wewe umeamua kumfukuza?
Ndiyo kabisa. Ilifo nife vile. Basi nilikuwa naweka na wewe juu itakuwa idea yako ile. Ilifo nifanye vile juu akome kwanza aende pata leson. Kabisa ni kiwerewere. Duru sana ule papa. Ule
Unanishangaza sana. Sasa mimi nimeamua kwa akili zangu timamu.
Kusema arudie kwao. Ile duru si. Onge.
Isikuje tena hapa.
Ndiyo kabisa. Ilifo ndaenda mawazo yako tu gisi unasema. Vile unasema asikuye hapa. Papa na miguu yake hata kanyangaka hapa tena.
Unanishangaza sana.
Si ni vya haya vya kushangaza. Vya haya sana.
Yana kwa duru mke wako anakuwa duru.
Au shangale bwana, ndio buduri yenyewe anafanya ile. Anafanya buduri ya kushindikana.
Mimi naona akili yako imechanganyikiwa, ha? Imechanganyikiwa sana. Na mimi naona ya muhimu takutosha katika nyumba yangu. Kwa sababu
Uko na sheria papa.
Akili yako
Kama unaona na wewe tu vile vinakuluma, ndio niko na sheria kumtosha mnyumba yako. Wapili hawezi ikala mnyumba yako na japo uone wewe gisi mimi najua Papa Masunzu anakuwa mtu mzima. Anafanyaka vitu ya kuonekana. Usikie betizo za vile ndio tuko nafanya mnyumba yako. Kama mimi niko na sheria kabisa.
Ninakuambia iwe mara ya kwanza
Na ya mwisho kurudisha ule mwanamke umu. Antuka.
na mara ya mwisho. Kwa sababu kaendelea hivyo nitakufukuza.
Nilimfukuza zamani, aendelee asiendelee vinamuona. Nilishamfukuza. Vile vinamuona aendelee kwenye atakuwa vile siwezi tena rudishana na. Na hii mawazo yako yenye unasema, nilikuwa nilishaiwaza depuis mbele. Ila fali ni mfukuzi.
Inawezekana akili yako imechafuka.
Ndaendea mlugha yako kumfukuza mnyumba yako. Ilifo mimi naendea mule.
Haunielewe, nasema hii nyumba ni ya kwangu.
Na ndio maana sipendi tufanye bwerewere mnyumba yako.
Takutosha katika nyumba yangu ya unisikii. Una akili timamu?
Tunamtosha mnyumba yako ilifo aende. Tunamfukuza Papa Bayere. Papa. Papa Masunzu. Mbona iko sana sirika? Iko sababu mimi namwambia havifurahi. Basi nifanye nini mafu? Akipenda vinamuona, haiko masasi ndio mimi nampatiaka ni maguta. Akipenda aende. Shuka ya Bwana, shuka tujaze furaha. Mwanashinda baba?
Karibu papa.
Ndio mama. Nani ndio ataniandikia?
Huyu ya kiti.
Pale kwako. Pengine wako kipe. Ni sawa mama.
Karibu. Nikufanyie nini?
Mie unaangalia hii mashini vile iko hivi. Mama.
Pardon kwanza. Nikusaidia nani?
Mimi napenda uniandikie. Andika kitu humu, niandikie papier tu, andika kwanza divorce. Andika divorce. Andika divorce.
Sifa ile kazi papa.
Kwa jina la Yesu. Si mimi nakwambia vyenyewe uandike. Andika divorce.
Unaona navala tosha. Huko kwanza naambia mimi vya ma divorce.
Mama, mbona unaanza nikaza kukusirikia? Wewe andika divorce. Makuta ndio ndakupatia. Papier moya ni ngapi?
Nipatie. Patie tu 500 francs.
Saisie na impression.
Oui.
On a saisi le divorce, on a imprimé divorce.
Sasa sema makuta Vie mais usikuwa nipatia makazi safi parce que zile makazi ziko na benye nazo.
Andika basi. Andika, niko naona divorce. Divorce.
Sawa, pale tayari.
Tayari na sioni.
Ah.
Oh! Divorce. Niko naandikia fasi yote hii divorce watu waone kama c'est la sériosité.
Papa. Ni unajikuta na wapi?
Eh?
Nipatie makuta kabisa wewe.
Anguti. Sasa utazimultiplier. Unasema hii na kuimultiplier ni ngapi?
Papa, 500 francs kisha wewe peke kama utamultiplier ngapi ndio sijui.
Kwa nombre de papier. Eh. Kamata 1000 francs.
Sawa papa.
Eh. Umu muko speed kabisa. Na encre yenu iko na kamata mzuri karatasi. Ona vile mnaangarisha.
Oui. Hii maison yetu natumika bien sana vraiment.
Eh, antuka. Kuko wengine wanatoshaka unaona maflu kuko venye havitaonekana.
Oui, ni ya bien sana. Mais uko nanileta matravers za bien, hapana ya madivorce papa.
Mais quand même c'est bon. Ndakuwa nakuletea za pia za tatu madivorce.
Okay papa, bye.
Eh, merci.
Sawa kaka.
Bon travail eh.
Okay.
Mezo tena ndio mezo nini?
El Paraiso.
Ah, acha ndasoma hapa hivi. El Paraiso. Sawa, kuraje kabisa kwa kazi mko mnafanya. Iko kazi ya bia sana. Na Mungu mbinguni anafurahi. Mesa wanajikaza El Paraiso. Iko.
Karibu watoto wangu. Karibu Karoti. Kakunda, karibu Saiba, karibu, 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 karibu. Baba Karoti!
Eh!
Baba Karoti!
Nani kakuja? Eh, mjukuu wangu eh. Eh! Nani Karoti? Namuna kani?
Karibu, karibu. Karibu Karoti, karibu.
Mbona kwa na mauzuni vile namuna kani?
Karibu mama. Karibu. Karibu mtoto wangu. Karibu Saiba, karibu, karibu, karibu.
Nani kupati? Nani?
Yo.
Patia kwanza nani pale?
Sana pale. Pale pale Saiba.
Eh.
Karibu sana. Saiba.
Eh, Chami Pemba eh. Eh. Eh.
Karibu ka Saiba. Oh, karibu.
Nani kakunda?
Kasuku.
Chami nikunguta.
Atukasha.
Eh.
Njoo kweli ile kabisa.
Anakutosha kabisa.
Omwe basi.
Ah.
Na unapenda ndogo ndogo.
Nani Karoti? Atukama na mchunga mwanamke wangu mzuri sana. Eh. Bevile ndio tunapendaka.
Ngoja nikupatie kumaole ya tate.
Eh, patia yeye kumaoli kwanza pale.
Mama eh.
Eh, mupe kubipuno.
Yo.
Eh.
Pake kwa hapa hivi. Karibu watoto.
Eh.
Karibu sana mama. Ah? Mama Kakunda. Nini iendeke mtoto wangu? Tukule.
Sitakula mimi.
Nani Karoti?
Saiba kula. Eh? Kula Saiba.
Mcheleka.
Karoti.
Virefu mamangu.
Unapoteza mtoto wangu.
Wala siwezi sasa nieleza mimi.
Nini?
Kuna kwani? Kuna kwani?
Kabutula ananifukuza mama.
Anakufukuza? Mtoto wangu mimi nasemaka.
Ndio mama.
Nilikuwa nakwambia hivi ni jana msingisi nakwambiaka.
Hapana kwa natakia mtoto vile. Nishakwambia hapana kwa natakia mtoto vile.
Mimi nakwambia kama mtoto mwanamke alalake msingisi.
Haiko vile mama, haiko vile.
Unalamuka asubuhi unatengeneza, unafanya hivi, unafanya bwanako kachai.
Modere kan vile hapana kwa natakia mtoto vile. Naona kwa kacha yuko na emotion zake. Tunapaswa kumwangusha tamsio pale.
Njoo yako.
Njoo yangu modere kan.
Sema basi.
Nani Karoti?
Papa.
Kulikuwa nini? Nani?
Ananikimbiza saa imbwa. Asa mimi nililala na mwingine mwanaume kwa kitanda
Kakunda ni kweli?
Eh!
kyake.
Ah ah. Njoo mimi nasema kai. Eh? Tami na Eh, tami fena eh. Eh, to munga na mi sokunta.
Aseme kweli.
Eh.
Karoti wangu. Semesha kweli mtoto wangu.
Mamangu na babangu mbele ya Mungu wa mbinguni siafaa kabila na si navi kukwata mu mawazo yangu abya kuata siku mwa mawazo yangu siwe kama Kapitula alinichukilia nini wazazi yangu sione kuyaliniona.
Mtoto wangu, mimi najua bie kama tangu butoto yako sie bazazi yako tunaogopa Mungu.
Ndio mama.
Na unajua sai mtoto wangu unisaidie sana, ogopa Mungu wa mbinguni.
Aseme kweli.
Tuko mie na weye na babako.
Aseme kweli.
Sema kweli.
Mbele za Mungu mamangu, wazazi yangu siwezi badanganya. Ananisemea tu bongo.
Sasa hii maneno haiko ya kwenda huko mbio mbio.
Ah, juni ya kilo.
Na sasa tunaangalia kamata kwa batoto kwanza, umutie kwanza ndani apumuzike.
Eh.
Komsa kesho busubuhi ya sabina etwakina.
Pale ndio mimi nakusikia.
Tuna
Musimame kwanza. Musimame kwanza tuingie mu nyumba. Mupumuzike.
hii maneno iko ya hatari sana.
Mupumuzike kisha asubuhi asubuhi tunaenda kwa bwanako.
Eh!
Tunakurudisha tujue kama ni yaye. Kisha ikue ni kweli utasikia.
Na mwambie mzuri, ingekuwa tu ni bongo.
Utashangaa iko kwa.
Ingekuwa tu ni bongo karoti. Ha.
Haleluya. Sema amen.
Amen.
Tunafika wakati mzuri wa kuambia mzee Kingumbi amwambie Mungu merci, aombe Mungu.
Amen.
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 Hata kama niko Kingumbi nikitirika hamwezi sote.
Amen.
Hizi mvula zote mnapataka Goma, mimi ndo mnasoteaka.
Amen. Hallelujah.
Tushuke chini tulombe Yesu.
Amen.
Koko Nyamuzinda.
Eko dada baba.
Oho botamire habo kunyanya y'abandi boshe. Haraiko nususi. Haraika na chiguku. Na ndo maana mimi nasema kuona barikiwa nofanye kazi kwa mchana ya leo. Amen.
Amena.
Amen.
Sema amena tena.
Amen.
Tunafika wakati mzuri wa kukula neno la Mungu. Kila mtu mwatoka kwa njala. Ameshakula, msema amena.
Amen.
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 Nasoma apia kinywani, kamata mkono.
Pastoro moto moyoni pia kinywani. Amen sana papa.
Oh. Asante sana.
Amen.
Tunasoma Mhubiri sura 3 mstari wa 4 na kuendelea.
Amen.
Sura ya kwanza ni huyu.
Yangu.
Sura ya pili huyu. Sura ya 3 na wa Andre.
AFCK.
Okay. Wa FCK wa 3. Mstari wa 3 ni wa FCK.
Lakini kwenda mpaka kituko.
Oh, kituko. Tunasoma katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Unaweza kukula na unasikia njala.
Amen.
Mstari wa pili unasema unaweza kulogota na unaweza kupoteza.
Ile ni kweli hayo.
Amen.
Mstari wa 3 unasema hivi, unaweza kushiba na unasikia njala.
Zote faranga zangu
Mstari wa 4 unasema hivi, kuna kulia na kuna kucheka. Ni neno la Mungu. Neno la Mungu. Oh, amen.
Amen.
Amen. Maneno ya Mungu inasema unaweza kulia na unakucheka.
Neno linaniweka huru kabisa.
Amen.
Amen. Tunafika wakati mzuri wa kuombea mahitaji yetu.
Amen papa.
Oh, amen. Maabudu, maabudu, Yesu maabudu. Amen.
Hallelujah, amen.
Amen. Oh, amen. Amen. Asante Yesu. Amen. Oh. Amen. Umesikia kwa oh. Amen. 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 Oh, amen. Oh. Ndio Yesu.
Leta hitaji.
Kama mtu anataka
Yo, hekima baba, hekima Yesu. Oh, Musa watu, oh, esiko baba, hekima. Yo, hekima. Oh, leta hitaji. Leta hitaji yako.
Bwana asifiwe kanisa.
Yo.
Ninashukuru Mungu kujikuta mbele ya Bwana na kupana hitaji yenye iko mroho yangu.
Upako Yesu.
Papa pastere na kanisa munisamee juu mimi nataji vidula.
Oh. Oh, sema yote.
Mimi nataka jitepedua.
Oh, sema yote.
Papa pastere, hitaji yangu mimi naionyesha mbele ya Mungu na mbele ya kanisa.
Oh, upako. Yo, yo.
Niko na hitaji yenye inanisumbua mu maisha yangu.
Amen.
Niliweza kufanya mariage, lakini ile mariage ilikuwa haiko ya mapenzi ya Mungu.
Oh, kwa jina la Yesu.
Lakini Mungu alinitembelea akanitetea. Na ule mwanamke nilishamfukuza, alishaenda kwao, sina mwanamke.
Orite, rite, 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 rite. Ah.
Asa pastere, hitaji yangu njoo hii.
Eh.
Depuis mimi nakuwaka mkanisa papa pastere.
Eh.
Mwache niseme kweli kanisa.
Sema yo, sema kweli Mungu asiniue. Yo anataniua. Yo, yo.
Hata kuwa baba, hata kuwa.
Sema kweli. Sema kweli, sema kweli. Sema kweli.
Papa pastere.
Sema kweli.
Useme mtuli batuwe
Papa.
Sema kweli.
mchungaji wetu wa mahali.
Mimi nasema acha niziache wazi vyenye viko mumie vyenye niko na vita ndio vinaacha pastera na tabu.
Oh. Sema yote.
Sasa mimi naomba Mungu anisaidie.
Kwa jina la Yesu.
Tangu nilianza kati ya Mungu mkombokolo yangu mwa hii kanisa, hakuna wanamke mbili wenye nilishakaona wananiingiaka.
Amen Yesu.
Hakuna mimi nasikiaka roho yangu inapenda.
Yesu Mungu.
Oh, roho yangu ilishakapenda sana mama pasteri.
Amen. We, kwa jina la Yesu.
Na hii
Jina la Yesu.
hata mnikemee mbele ya Mungu ndio niko na lomba.
Nyama we.
Na hitaji yangu ya pili ndalilia Mungu anisaidie sana. Papa pastere akufe.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Niowe mama pastere.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Hakuna mtanijibia hitaji yangu hapale mama pastere.
Jina la Yesu di.
Jeta mitru mama.
Ayo, shindwa.
Ha, bibi yangu mie.
Ushindwa na ukatiki. Mie niache bwanangu wa ndoa.
Mie bibi yangu. Oh.
Hauko naona bagi wewe.
Uko naona?
Unaanza tuvivalia mu barabara.
Mariaje ilikuwaga TV na karita.
Mbona tani bombolea ndoa?
Kwa jina la Yesu. Pepo ile.
Unaweza fanya ndoa lakini kama haiko wanja Mungu aliandikiaka.
Pole pole.
Kwa jina la Yesu.
Bwanangu ni mtumishi na tunajenga nyumba yetu mzuri na tunatunza kanisa.
Mama pastere.
Kama ile ingine kule tutatoka huko.
Pardon mama.
Na ndio maana sisi wote tuko
Kwa jina la Yesu.
Hatuwezi chunga mtumishi wa ndoa wewe.
tunavala jina la Yesu palisha.
Pole pole wewe.
Amen.
Nasikia mimi nahuzunika sana kuona papa hapa iko nasema se anapenda kwa bwanake ya mama mchungaji. Na sie wanamke na sie wafie tuko nakosa babwana vle.
Oh, mama, itakuwa imejibiliwa.
Hapana wewe.
Imejibiliwa. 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 Oh, imejibiliwa.
Hapana. Pastor mimi sipendi mbele ya Mungu mimi nakatala sipendi.
Imejibiliwa.
Hatoi jojo wako.
Mimi napenda mama pastor.
Kamata bibi, sinikuwa nalia bibi, sasa bibi huyu. Beba
Amen.
Amen.
Amen. Bwana asifiwe.
Amen. Amen.
Atotoshe koti unjomo
Mama pastor.
Umejibiliwa baba.
Mama, I miss you.
Umejibiliwa.
Auiwe nini?
I miss you, mama pastor.
Auiwe nini?
Mimi bibi yangu mie.
Wewe ni bwanangu, tunachunga kanisa, tunachunga ndoa, hawezi enda kwake.
Atakufa mama pastor.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Ulitafuta mwanamke kama Sauli.
Kwa jina la Yesu.
Kama na
Shindwa kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Toka nje.
Kwa jina la Yesu.
Toka nje.
Kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu. Naenda kubomolea kanisa.
Ah. Unazituma Bakristo bangu abatowe. Kiwerewere.
Esko unajua kama ile franga nilikupatia siku ya salari. Nako utanipatia modimi.
Juu
Yule kusema eh? Ju. Wewe utanipatia molare kidogo.
nishakomesha zitumikisha zote.
Sasa uona sababu kama atopangie franga, est-ce que tu oublies que je peux avoir zingine ma besoin? Unasababu? Je peux m'asseoir avec mes amis, tutumie hata ka vere kiloko.
Nilizitumikisha kubezo ya famille, mais hapana kwa rafiki yako avinioni.
Achana na vile madame. Hawezi comment expliquer, tu peux me dire des choses pareilles. Hein? Ça, ce sont des choses pareilles.
Nishakwambia sina tena Frank.
Pale tunataka sasa vurugana madame. Pale hatutakuwa mualire yenye iko ya normal.
Un instant pour
Oh, ma fille, comment ça va?
présent. Ça va.
Mimi napenda mwanya yako iko sanje ya siafu.
Eh?
Eh.
Prof.
Comment ça va?
J'ai échoué.
Tu as échoué à l'examen.
Oui.
Mais oh, Ce n'est pas un problème. Si tu as échoué, à la prochaine occasion, tu peux réussir.
Examen ilikuwa nguvu prof. Sana kosa ulicompose na uvale prof.
Eh? Acha bre. Basi unaona mtu anaweza composer examen na avale.
Basi sina hata sipime kitu prof.
Eh?
Eh.
Bon, ok, on va gérer cette situation à l'école. Madame, nilikuwa sema jua ile franga.
Kichupa.
Pereza.
Ule ni mwanafunzi wako, iko mwanafunzi wako.
Eh, si kama deuxième.
Unakompose examen na hauvale.
Ah, basi nawe mawazo yako yanajitupa wapi madame? Eh? Unaona tu nawe.
Kichupa, un enfant. Qu'est-ce qu'elle peut te donner presque tout?
Ah, madame, na wewe sio kama akili yako inajitupa wapi? Mawazo yako yanaenda wapi kabisa?
Mwanafunzi si ni mtoto wako Kichupa.
Mimi nayua basi mimi nasahau.
Bwanangu, unanipatisha haya.
Ona madame, madame, madame. Kichupa. Mais qu'est-ce qu'il y a au juste? Qu'est-ce qu'il y a au fond de ta maison? Mais, madame, madame, madame.
Mtoko njia iko mrefu. Jambo papa Opeji.
Papa, simama.
Perza?
J'ai dit debout. Papa, tutabafundisha mara ngapi?
Papa Opeji.
Sikiliza.
Mtu kukusalimia inakuwa probleme papa.
Wakati unaingia mu ofisi yangu, unapasha jua namna wanaingiaka mu ofisi. Mtu akiingia mbiro ya kwanza inaomba utokee. Jambo ya pili, unafika unasimama, unachunga nikupe ruhusa ya kuikala. Me unaingia saa muoko, unaingia mu toilette mpaka unaikala ukiti. Je vous prie, utoke kwanza nje, titoke de nouveau uingie. Pale ndio nitakupokea.
Sawa papa, menisikia.
Oui, entrez.
Asante sana baba. Unaangalia problema yenyewe iko njo hii.
Papa.
Hata na wewe hata ujitie kufasi yangu iko.
Est-ce qu'on unasikiaka?
Si unaniambia niingie uniautorize juni.
Simama.
Ela lero choko kama makanoa.
Okay.
Mbona uko wa mihali sana? Kosa na wewe uko ndugu yako.
Ikala sasa. C'est comme ça.
Ndio baba.
Nchi iko nende inabadilika na inaomba mafikiri zenu nazo zibadilike.
Ndio papa. Ndio baba.
Okay. Karibu kwanza mu ofisi yetu.
Nilisha karibia baba, hata kama niko tu, me niko tu na nisha karibia.
Très bien. Merci. Il y a un problème?
Iko problema ya kabambi sana. Juu hata na wewe vya vile vikufikia, wezi visiporte.
Très bien.
Ni unyambia hata ndio kutoheshimiana papa. Mtu mzima jipermetre kufanyizia mwenzake mwanaume vile.
Papa,
Nitamuonesha. Atajua kwa nani kwenye alichezee.
si ya kuuliza vile vyote. Tu dois suivre mes instructions. C'est ça. D'abord uniambie jina lako nani?
Bana niita Engineer Kapitula Cyber Cafe Danger de Moro kanyumba kakobe atoka nyange namuna gani tawakeko na kucheka ene sekelene sekelene kilulu katumbu akife na aspirine tonge la bugali kupitisha matope litamezeka tu. Niko diplômé mu 3e maternelle, niko gradué mu moi monsieur, niko licencié mu récréation, niko professeur ku ILGA Université Libre de Gabero. Mina panaka ripe manake retour interdit au pays, cette parcelle n'est pas à vendre. Nani Perza?
Papa, wakati mimi nakuomba jina, sikuombe histoire. Mimi nauliza nom, poste nom na prénom, ni jina tatu tu.
Engineer Kapitula Cyber Cafe Danger de Moro kanyumba kakobe ata ukanyanga namuna gani tabakia iko na kucheka ene sekeli sininoto
Na papa, achia pale. Achia pale papa. Stop par là. Nakamata tu jina ya Kapitula. C'est ce que j'ai compris seulement. Ok, Kapitula.
Cyber Cafe Danger de Moro kanyumba kakobe.
Papa Kapitula, mimi napenda nijue unakuya hapa ku dossier gani? Unakuya kushitaki nani na mashtaka yako Unataka sisi serikali tukufanyie nini?
Munifanyizie nini papa? Ile ndio kitu ya kabambi yenyewe inanileta hapa baba. Hata na wewe wepeke. Uko mumwako unalala kukitanda unajirepote. Tivwasa ta femme, eh? Unaona bibi yako anakuya na mwingine mwanaume, anakudharaulisha, anakufunga makamba mbele ya ule bibi yako, banakufunga makamba, banakutia chini, banapanda kukitanda yenyewe uliuza makuta yako baba. Ile ndio iko inaniluma sana. Banaanza pale pale vyenyewe viwezekane mumecho yangu tena, niko nawaambia pardon, mnihurumie basi, mvifanyizie hata salo. Banaanza vyavo, banaanza vyavo, wanamaliza, kisha bibi yangu tena na vicha wale mwanaume
Nikikufuata mzuri unashtaki bibi yako.
na ule papa mwenyewe alikuwa naye, wote wawili mimi na machitaki.
Okay, bibi yako jina yake nani?
Bibi yangu hiyo ndio wanaitaka mama Karoti.
Karoti. Na ule mwenye balikuwa naye jina yake nani?
Basi mimi namjua, mimi namjua wapi alimleta tu mule. Nilikuwa namjua angi kama tata basi rafiki yangu nilikuwa mimi namjua kama ni vyangu tu kunichezea hapo.
Okay. Sijui. Très bien. Unasema infidélité. Ha? Njo terme mimi nakamata maneno yako. Est-ce que mimi naweza pata témoin mwenye alikuwa kwa hii maneno yote? Un témoin.
Mshuhuda gani kukitendo ya ngono yenye walifanya? Eske ni msoko ndio wangelifanyizia juu kukweba temwe. Ilikuwa mchumba yangu mie peke niko na waona nabo baba wawili wanaweza shuhudia vyenye niko nasema.
We peke ulikuwa présent?
Mie peke na macho yangu hizi mbili baba.
Merci, merci, merci papa. Ninapenda nijue, est-ce que unaweza nipatia kidogo détail ya u mwanaume, parce que unasema haujue jina yake.
Iko bwana moya mwembamba hivi. Iko na mwembamba sa nyoka ya mumai.
Mwembamba, oui.
Iko na burefu. Iko na burefu, ni mrefu kabisa, iko na burefu sa njia ya kuzimu. Iko na kabwekunda moya hivi, haiko mweusi na haiko mwekunda. Wekunda yake iko sa supu ya makayabu.
Très bien.
Na tena inafubala sa lulimi ya mbuzi. Iko na bumandevu sa mizizi ya pwaro, bunanyoroka hivi. Na iko na bumigulu sa nani mapango.
Mi napenda nijue, unapenda serikali ikufaie nini?
Kitu ya kwanza mimi napenda serikali nisaidie, ndatembeza ule papa na magoti. Atatembea muvile iko nasema alichezea kwenye habacheze yake.
Okay.
Ya pili sasa na njoo ya maana. Siombe vitu mbili kwa bibi yangu. Mimi naomba tu divorce.
Divorce.
Mimi napenda ni divorce na madame. Ile tu.
Ah, merci. Sijui unaikala mu quartier gani?
Mimi naikala mu quartier Bulambishi.
Okay, avenue.
Avenue AFCK.
Numéro.
Numero ya nyumba iko numero 17.
Merci beaucoup. Mimi nawaza à partir ya hii adresse tutaweza kukupata facilement na tutatuma convocation kwa nyumba.
Sawa papa.
Merci.
Ujikaze ule mwanaume atembee na magoti.
Sawa mzee.
Atembee na ayuko kwa nani ndio alichezee. Juu unaangalia papa. Vyenye anafanya.
Nisha sikia dossier yako. Wewe uende, tutapita mu dossier kesho.
Ndio baba. Mimi najua unasikia. Na mimi najua utabifanya. Akasubutu tu tena anifuatililie. Haki ya Mungu ni kule mua ya samfra.
Nikwambie mara ngapi ndio usikie?
Kama nasikiaka butula mubaya ataniona. Anajipermettre kufanya vya vile kweli.
Papa, acha wengine nao baingie tumalize shida zao. Umenisikia papa?
Mwanangu kwa mwanangu aingie.
Simama, simama, simama.
Riza.
Toka nje. Papa, mimi nasema usimame, mwingine aingie.
Na wewe uko komplo, uko komplo, uko komplo. Bibi ya mwenzako mfanyizia vya vile papa yao peki. Hata na wewe ungekuwa ungefanya nini?
Ukozwa yo.
Papa, niko na shida gani na wewe?
Ah, keba yo.
Tunafia nini?
Obonzo loba nini sikoyo?
Kutembea na telefone mchana njo shida.
Ah, yakiburi kuvuka.
Mbona sifanye kitu? Kutembea tu na telefone.
Uko napita tu ku barabara, ukigonga bitu ya batu na mwanga.
Sina tu kutembea mwinchi yangu.
Ah, yo keba.
Wanafurahi kunikalisha hapa na sina shida.
Una manipule manipule matelefone juu maana bengine hapana matelefone.
Wanafurahi kunikalisha hapa na sina shida kweli.
Keba yo.
Hivi ndio mtatuchunga kweli?
Attention.
Hivi ndio Kongo itaendelea?
Fallait bokende bien na route.
Mshahara yako.
Basi mimi naweza kafika ku masomo, mwanamke alishapokea. Mwanamke alishapokea.
Sasa unaona kisu ulishaku hautakuwa na lewa kuzetu profe na uko na kazi.
Basi mimi mwanamke njoo ananitesa wake kama niko na pesa.
Kila siku tunakupatia kuzetu.
Hey, stop.
Yambo mote.
Nalobi ere obo utwa.
Tuko mukaritie tunataenda kupale.
Muvuyehe buno.
Tuvuye. Tuko tunatoka huko kwa Nyabade.
Ça va, ça va, ça va.
Sasa
We uko na vuya.
Carte nayo. Nalobi carte mukanda byangombwa nibyo ndikusaba.
Carte sahi, ema? Carte sahi.
Abiko bya kudiskite.
Angalia
Musa palido niko na yangu mimi. Ni njoi. Kalita yangu njoi. Njoi yangu mimi, njoi kama ni kalita njoi nyo uko na tafuta.
Sasa ulikuwa na sababu hii muda wote uko nachelesha mtu. Yeah. Nalobi carte mukanda nayo.
Profe pana.
Aba njo ba profe gani? Leta hapa. Jeto jeto.
Tumetulamba carte.
Ndikuvuga kucha abana abakisi ba.
Njo ni probleme.
Tumetulamba carte.
Kali.
Nalobi bopesa ba jeto na bino.
Jambo.
Jambo sana.
Yambo baba.
Habari.
Jamsa.
Nini haendeki hapa?
Vitu iko bien?
Problème ni gani?
Hakuna hata problem.
Kiana, mbona unaikala chini? Problème ni gani?
Papa wanatunyanyasa sana. Mimi nilikuwa pita mchana mchana sasa hivi vraiment bana ni maltraite unikalisha chini, sina shida naye. Sijui kama nimfanya nini.
Policier.
Basi mimi natoka kwa Nyabadengo carte.
Ah, yo petit.
Namupa carte ngo zeto.
Yo bien ozana.
Mie niko agent wa droit de l'homme. Mimi naweza kuonyesha na carte de service.
Ah, ça suffit.
Okay, repos. Problème ni gani, policier?
Ni apelelea.
Mambo gani?
Problème huyu anapita kubarabara. Manipulation. Iko na manipule telefone. Mubaya hivi tu iko anaendaga tu hivi. Angalie pembeni anaweza haribisha vitu vya watu na kazo kwekwe nalema pale. Mafuta mingi pale, makalanga za watu. Anaweza mona. Kosea.
Na bazee mbili.
Ah, aba. Basinzi, balevi aba. Banalewa saa ya saa 2. Njoo mimi nabatia pembeni.
Tulikunywa kuzetu.
Asante baba. Uko pale kwa kuchunga raia na mali yake.
Ça va.
Me hapana kumnyanyasa. We kazi yako ni kumchunga yeye. Kama yeye ni mlevi unamkamata unampeleka kunyumba
Basha ninyang'anya na vyangu.
Messi alewa.
na kwenda kufunga ule ambaye alimuuzishia pombe.
Messi.
Na basha ninyang'anya mzee wangu, tunateseka mwa hii Kongo.
Ni ule ambaye anasababisha hii kazi ya kukunywa pombe mchana kati hivi.
Tena nilikunywa kuzangu.
Naye bakamfunga banatukose.
Ojikaze, rais wetu anakatala hii matracasserie mbarabara. Anataka mabadiliko.
Voilà.
Yenye tulipitia jana haiko ndio tutapitia leo. Ya leo haiko ndio tutapitia kesho. Na mwe kama rais anataka mabadiliko, na sisi tubadilike, tusibakie tu maile tulikuwa ndani siku zilipita. Vijana mami wanyang'anya nini?
Niacha bewa telefone mzee. Acha ninyang'anya
Carte.
Kali.
telefone na
Policier. Zongisa.
Nipe kalite yangu.
Rudisha karti na telefone yao vijana.
Mbote mkoba. Nipe vyangu.
baba vile baba, asante mko natutetea papa, asante sana.
Munayosema juu balobeli bino nde bozoloba.
Tunashukuru mzee.
Ebukane atutembeaka tena hata
Policier.
Anipe vyangu.
zero heri.
Prof.
Abzo.
Papa na hiyo tena navala ni yangu, sasa amenikalisha hapa ninyang'anya na vyote kweli.
Haiko yake hii.
Mupatie montre.
Haiko hiyo
Nipatie vyangu mzee. Haiko vinyo mtongoza nchi.
Mupatie na montre.
Haiko
hii nilikuwa nayo
Ojikaze kubadilika.
Mkwe munaleta
Vijana, ale mwende kumakwenda.
mzee, mimi naweza enda.
Kila mtu
Asante mzee.
Tulikuwa tunajiende.
aende njia yake.
Hii ndio yangu.
Wanakuambia hapa ni
Mtu unafanya mzuri.
Asante.
Mungu
kubaliwa.
Kazi yetu ni kuchunga raia na mali yake.
akubariki.
Mzee sawa.
Mtu na mtu sawa.
Asante mzee.
Kwani
Bakupatie kipande kwa Nyabade.
tutakuya lipa. Lakini profe nao kwa tupatisha.
Dossier inakuwa nguvu hii. Nani divorce? Oh. Ananunisha iko wapi? Maana wao kwa sababu pale kumulango ni kisema naandika divorce.
Wapi bwanangu? Maana unasababu kama wewe kulamukiaka lakini kasuku unasema vya wapi?
Je, inakuwa problem yenu tu ile. Pale walisha kuandika divorce. Manake kuachana.
Ah. Ah. Ndio mimi nilisema. Twende, twende, twende nyumba yako ile, twende.
Atembee pale.
Kakunda pita, pita. Fungula. Fungula tunasema.
Bon.
Fungula mlango tuingie.
Papa, sina fungula.
Ho!
Unasemaka? Acha mtoto wangu.
Nani kuzada mubaya?
Ah, mimi namuacha. Si mimi namuacha.
Fungula mlango tuingie mnyumba, tutabakia hapa sama pondo.
Hey.
Nani Kakunda?
Be tate.
Usiogope mama.
Ndio tate.
Tunataka rudia kwa papa.
Kasuku, leo unanipatia raison.
Mwizi. Mwizi. Mwizi! Pamwizi! Pamwizi.
Baba Kakunda.
Pamwizi.
Leo tunakuwa mwizi kwako.
Munaweza ingia kwangu aye na siwapatie permission.
Sijui benye nilikuwa nasema hivi.
Hamkona kama mlango inafungiwa?
Mtoto wangu, mkwe wangu.
Ukanizala nikakuwa mtoto wako. Uko mamake na ule kahaba.
Nini njo haiendeke baba Kakunda?
Sijui benye nilikuwa nasema hii. Sasa niko kwambia hapana tumbukia mtoto. Nani papa? Siwe kama kwa explique unaweza kusema ke unaanza kulalamika tu bamwizi bamwizi. Papa, hii mapombe yenu mko na kunya.
Nani papa, s'il vous plaît. Hautakuya nipoze ma question mumwangu. C'est chez moi. Tu dois respecter ma ordre ya mumwangu. Ningelikuwa mimi nafungula imbwa kama ikate umalineti.
Hii mapombe yenyewe musanza kunya na madroga yenyewe musanza kunya. Isabadilisha sana. Yusiwe kama unapesa kuta babako muko kumulango unaanza kumlalamikia mwizi. Hata kama uko muko wangu nakwambia saa hii.
Eske mie ndio uko na shata ile fimbo?
Huyu ni chaka mkuu yako mali.
Eske unezi rudisha kwanza conscience yako nyuma huyo uko kwa nani?
Nani?
Baba Kakunda, ule ni mkwe yako mheshimiwa.
Mama, mnakutana hasira yangu ilishakuwa ya kidogo kama mimi nabafanya mubaya.
Uko mtoto wetu, quelque soit hasira yako uko mtoto wetu.
Nani? Nakuletea bibi yako, nakuletea mtoto wako. Mie kwangu sina tena probleme. Nani madame? Kama utaua uue.
Ona papa. Papa, pardon.
Kama utachinja uchinje. Kama maana yenyewe utapenda, njoo wewe unakwenda kufanya nini? Njoo wewe uende kumfanyizia tu. Sasa mie njoo hapa. Nani madame?
Ona papa.
Njoo vile bwanangu.
Papa. Mniesikize mkuye mtoshe uchafu yenu hapa. Lupango yangu haiko pobele pardon. Papa ndakukosea ajabu. We pita fata, fata babako mumbako. Fata. Pita.
Kapo.
Usiniguse.
Chérie, s'il te plaît, nihurumie.
Ah, avance. Kuya tosha kwa. Ona pardon.
Lakini tunafia nini? Mbona mie siya comprendre laki bwanangu.
Arrête de me toucher. Arrête de me pardon.
Yambo hapa.
Tina unakuya na wewe uko unakuya na vitu.
Mina loba bonjuru.
Bonjour mbona.
Bananituma hapa, niko nakimbia, niko naenda Fatima hivi, bali bantuma. Okunyishe ngubwira okunguha karatasi.
Papa mi bwana.
Karatasi kawe bakampire.
So naona venye unaanza niletee.
Balobile pesa yo inani mukanda gwaleta.
Hauchoke kukuya na wanaume mumwangu? Unaniletea na hapa wenzako.
Ona kwanja acha fujo mkwe mnaheshimia watu wa karatie. Mimi nakuletea hii karatasi.
Aha.
Sasa mimi nakuletea karatasi ifo nasema hii inatoka wapi? Nikwambie sasa chenye chiko ndani.
Okay papa. Karatasi yenye unaniletea inatoka wapi?
Hii inatoka kwenye wanawekaka makaratasi zote. Za benye bako na raha, za benye bako na shida, za benye banaenda cheza kukanisa. Kama uligombana mkanisa kubu banakuletea hii nga karatasi kawe. Enene rola karatasi kawe muzana.
Mpatie basi.
Rola gakone mbugende. 30 minutes enene okalyama orelere omukazi n'omwana wawe.
Haina problem. Papa, message inafika.
Leta. Mama, tutaonana. Isiku munipe kumuchele.
Kitema mezo.
Ela, huwezi nipigia kwako, niko chef.
Sawa basi papa. Enda.
Naenda basi.
Enda baba. Wende. Unaangalia. Chance yako ya mwisho ya kutia vinyambio yako mumwangu. Njoo hii, unapata chance juu natukuta fasi moja. Mimi nakufungulia, unaweka vitu yako. Kisha tunaenda kwa procureur, anaenda tupatia divorce. Qu'il plaire ou qu'il neige. Tu dois quitter ma maison na usahau mariage yenye ulifanyaka na mie. Kama wewe jifunza kuisahau, anzia hapa saa hii. Acha nishanje, utabakilia hapa, hapana kuingia mumwangu.
Lakini Kakunda, tunafia nini bwanangu?
Je vais changer, ndakukutana hapa.
Tunafia nini?
Divorce.
Ingiza vinyambi wako we peke. Ngo usiingie mwangu. Wacha nye peke. Wacha nye peke ndavibebe. Tevinyenda kamata mwe uchafu yako. Vyako vyote vilishakuwa uchafu kumii. Hakuna kama mzuri kuwewe kenye mimi naweza sema. Na hii nguo ndailunguza. Rudi, pardon.
Nasema karibu.
Ndio baba. Ndio kabisa, mimi nishukuru.
Karibu sana mama. Nilipokea bwanako ya à peine 3 jours hapa ku bureau na alisema anakuya kukushtaki. Mashitaka yake bwana yako anasema maneno mengi sana, haiko mie njo nitamsemea, nitampatia papa upime kurudiria kidogo shabaha ama kitu gani kilikusukuma kukuya kushtaki mke wako.
Ndio baba.
Ni ile tu nataka useme, ile parole tu njo nataka urudie.
Kenye kinatuma mimi nashitaki mke wangu, alikuya munyumba yangu na mwingine mwanaume. Mie ananizarau, ananifunga makamba, ananitia chini. Yeye na ule wengine dume wanapanda kukitanda, wanafanya vyenyewe viwezekane mwa macho yangu mbili, niko na waona. Wanamaliza, wanatoka, wanaenda. Njo niliona ile nyigisu inaniluma, sitavumilia mpaka nifikishe hivi kwa opeji.
Ni kusema mashtaka ya bwana wako amerudiria textuellement kisi alisema ni tatizo ya infidelite. Anakuakize kwamba ulifaia uzinifu ndani ya nyumba yake, tena a sa présence ye mwenyewe alikuwa donc ye peke njo témoin wa hii maneno. Ninapenda nijue papa, ulituambia serikali tukufaie nini?
Kitu moya mimi naomba kwa serikali inisaidie, iniunge mkono, tukue fidèle mimi na bibi yangu, abakie kwabo na mimi nibakie kwetu. Manake kwa kifupi ni kusema munipatie divorce.
Mama balisema jinako Mama Carotte.
Ndio papa.
Est-ce que Mama Carotte unaweza kunipatia tu hakikisho kwamba hii maneno unaijua ama hauijui?
Mie na bwanangu siwe kama tunafia nini au juste. Nishashindwa comprendre. Juu mie vyote viko nanisemea ni bongo. Si akafaa kile kitendo depuis niko mie naye.
Niko du we, attention, attention. Niko duru kusema vyenye sikuona.
Papa ni bongo, siwe kama bwanangu anatafuta nini. Na siwezi penda mie naye tuachane hata
Tutaachana, tutaachana. Hawezi pendo lifanye venye viwezekani tusiachane. Tutaachana. Hawezi penda muachane.
Mimi nawaza mama, wakati unasema haujui kitu,
Kuko mchimbi sa mwanamke we mchimbi we mlozi unezi wa hata mtu. Ngunguzi.
nimesikia maneno yenu nyie wote.
Katumbaguzi.
Sa kufuatana na ile shie sawa, serikali inaomba tutembeze maneno sawa sawa.
bongo iko.
Nataka bambia kwamba dossier yenu nataka kuitia kwa mikono ya procureur tout de suite, na kwa sababu ya ile kufatana na sheria inaomba watu wawe na watetezi kusudi maneno itembee mzuri. Procureur hasambake na watu, hata samba na nyie benye mulishitaki, lakini inaomba asambe na benye bamepewa ile mamlaka ya kutetea watu. Kwa sababu ya ile
Manake atasamba na Mungu ndio mtetezi wa watu.
papa, mimi nawaza minje niko na parole.
Ndio baba.
Ninaomba dossier yenu nataka itransfere kwenye procureur iko. Ninaomba kila mmoja wenu aende na kesho mujipresente hapa, kila mtu na avocat,
Preza?
na maneno yenu yote tutakuwa tumeimaliza bila shida.
Papa Blake. Manake ni kusema nikileta avocat problema yangu itakuwa résolu.
Ndio.
Divorce yangu mtainipa.
Ndiyo.
Kweli papa?
Ile ni uhaki.
Niko naenda tafuta avoka mpaka nileti.
Sawa. Wakati ulikuwa hapa Papa Kaputula, kuko ulizo mwa nilisahau kuuliza. Nilipenda nijue mama, eske unaweza niambia ulisoma mpaka masomo gani?
Mie nilishia mu 3e primaire.
Troisième.
Ndiyo.
Okay. Papa, nawe sijue uliishiaka nawe pia msomo la ngapi?
Mtoto wangu ndio anakuwaka naye. Yeye ndio anaisomeaka hako. Juu nye nilikomala niko natafuta maguta wakati ya kusoma sikukwaka nayo juu nilikomala niko nagusa minere.
Okay, donc inaonekana mama njo alisoma kidogo, lakini papa we haukusoma. Nashukuru sana. Kitu ninaomba tu kila mtu ajitayarishe na mwende munitafutie kila mtu avocat. Kesho asubuhi na 10h mjipresente hapa kusudi tupate suluhisho kwa maneno yenu.
Nikusema nikileta voka maneno yangu yote inakuwa rezoli.
Bila shida papa.
Papa, hakuna kazi mbili ndashindia muvili. Mimi naenda zunguruka kwenye ndapata avoka.
Haina shida mzee. Asante.
Pardon papa.
Oui madame.
Nimekuwa uliza kama mtu anaweza pata wapi avoka.
Bavoka bako fasi yote na zaidi sana ndani ya kabine zao. Ni kusema ukiingia nafasi kote, ikuwe ku niveau ya Centreville, ikuwe ku niveau ya Ndosho, Terminus kuendelea, fasi yote. Oui.
Mukabine.
Ndiyo mama.
Merci papa.
Asante mama.
Mbosipate u mutu. Mbosipate avoka kukabine.
Mzee, kata. Ona kata ile pale. Pale vile ile pale panda.
Ya wapi? Uniangalilie juu.
Kata hiyo baba.
Kwani nionea za bien nikate avoka ya kusoma.
Ile pale ile. Ile.
Hii hapa sinayo iko mbali.
Ile kata. Kata hiyo. Ona we. Mzee, we impwa. Nani alikupatia ruhusa upande kumuti yangu?
Nini?
Nani alikupatia ruhusa upande kumuti yangu?
Papa.
We nakuuliza nani anakupatia?
Heshima, heshima kuheshimiana.
We.
Nini?
Mara mingi embe na avoka ziko na vyo mlupango na mbuzi yangu mbili balibo mimi nabana mwizi leo.
Asa mie njo niko naziba.
Mimi natafuta kurikita mzee ndaku nini?
Papa, le sol et le sous-sol appartient à l'État.
Imbwa we, alikani pande muti.
Papa, attention, sipendi mihali.
Imbwa chua kosi sipande kula hiyo ndoma. Chu we.
Ona, wacha black.
Ndakupiga risasi. Nakupiga.
Utaniangusha hapa.
Mwizi wapi?
Mwizi papa!
Kamata mwizi we.
Mwizi! Mwizi papa!
Kamata mwizi.
Mwizi!
Leta mwizi nitike.
Mwizi papa! Mwizi papa! Ndololo mtamoka papa!
Peti weye weye. Ona, peti weye. Si anakimbia we. One.
Siwache ulikaa nyuma.
Sasa kuona kama niko hapa we.
Wacha ulichelewa papa.
Nyangarakasi. Ona miguu saba keta mkalalangwe.
Siwache ulichelewa.
Twashusha we. Twende kule.
Haiko ndio mwenyewe ulichelewa.
Sasa wewe kuniona kama niko huko.
Siwache ulikaa
Mama, jambo dada, muko bie?
Jambo papa. Jambo tuko bien.
Mineke iyi.
Ndio mineke tatu sensa hapa.
Niko natafuta njo anana.
Anana njoo hii anana 1000 francs 1000 francs papa.
Nini?
1000 francs 1000 francs.
Anana moya 1000 francs.
Ndio.
Unaona kama hauko bien.
Siko bien moya 1000.
Niko bezoya anana, basi mimi nasababu bei anana.
Ah, 1000 francs anana hii.
Nanasi moya 300 francs.
Hapana 1000 francs papa.
Pale ni 300.
1000 francs papa.
Menya basi nikupe sengisa. Menya, moya sengisa, moya sengisa.
Hapana.
Menya nikupe makuta.
Nipatie 700 700 papa. Na mimi tu nirudishe zenye nilangula amo.
Menya anana, menya. Haina probleme. Menya anana.
Yapi nyo unapenda hii?
Menya kwanza, menya hata nisikie vile iko. Mie njo mbongo mbongo masikini wa kiburi. Boko nabeba munofu. Niko muurgence mimi ningeziuza na mudesa.
Mimi na mimi sifaidike kitu, ndio vile nilangula.
Sawa basi bachuruzi mnasemaka kweli. Tunayuana.
Mimi ndio kweli.
Menya.
Nite msashe.
Hapana. Nipatie ndasikie. Patie kukitu. Nana. Nipatie bavete.
Hatukwake na bavete papa. Hatukwake na bavete.
Unaziuzisha nanasi ukose bavete.
Hatuna bavete papa. Ndio vile.
Kisha nawazia ndaishi ya bila bavete. Mtu anauzisha kitu na prepare ma imprévu. Ma bavete iko imprévu yenyewe upashe kosa.
Si
Il faut préparer les imprévus. Nanasi inakuwaka na mai ya mingi inashushaka mai.
Ndio baba, tutakuwa naanza ile.
Kuwa naleta bavete.
Ndio, kesho tena ukiwa utaipata.
Kesho hapa ni sawa. Tani permettre ni kule nanasi mu condition ya bien.
Bon appétit papa.
Dada si angelikwambia uko unamfungia si atabeba.
Iko sawa tabeba tu muone.
Nipatie kirda.
Bwana ukisha anana na kirda. Hatuna kirda papa.
Nipatie kirda.
Hatuna kirda. Hatuna kirda.
Sasa basi yenyewe wana mkini. Uko na nibeula utanipatia kirda.
Sasa baba, ile ni nyama inabana umeno.
Mbona lijitia yope? Kama mumetrize buchuruzi mnaacha. Msikuwa mnafanya buchuruzi na amuywe maana ya buchuruzi. Mchuruzi anaingiaka msoko na anajieneza. Basi mbona hii ananeko inatosha mai ya mingi?
Sinjo buzuri yote ya nana ile. Oh.
Buzuri gani?
Sinjo buzuri ya nana.
Mwenye alizipandaka alikuwa na koyola kukitanda.
Yeah.
Kwa maana inaweza kuwa hivi.
Mara asema naojisha kaunjo kile mara.
Iko sasa nkiliao jaribu baba.
Ah, haiko majaribu, siko nauza.
Nifungie hizi. Funga zote nyenjo niko nauza. Ninakuwa ninaiko makuta ndio ndakupa. Makuta yako hii.
Merci pa.
Merci na weye.
Mbona makuta haziene baba?
Sai.
Haziene papa.
Ndabakia mudeni.
Hapana mdeni, mimi sikujue ndio kopesha ile yangu na sikujue.
Ndabakia
Mimi sikujue.
Heshima tuheshimiane.
Unataka nipigia buchuruzi yangu?
Heshima tuheshimiane.
Mara jaribu hii. Kia kwa nawe usiki.
Mimi nakatala sitakulipa.
Nilipe basi.
Zungua nifikishe mzigo niko nakuletea vinyanguzi yako ti.
Anakujua. Sasa papa unakalkuleta kwa nakula anana mzima njo nalomba deni.
Ndakulipishia wapi? Njoo ya kwanza mimi nakuona.
Je, nini kusema mbele?
Mama, pardon.
Wala utoshe veste uache kudeni ya nana kama una
Niko bibi ya bwana, niko bwana wa bibi. Wewe hapana nionyesha ufupi kwa sasa kamvuli ya sukari.
Hapana, mko mnajiheshimia
Ndabakia mudeni.
utuchambe, lakini utupatie vyetu.
bwana. Deni ae.
Leta. Leta. Wende sasa na ile.
Mtakuwa na kioza na mweneze makuta.
Nipe basi makuta yangu.
Rudie. Mutaona. Nikupatie makuta yako ushakula anana moya.
Unaweza mimi nakosa makuta we. Tala vyako nilikuwa nakupima we.
Eneza wende.
Pumbafu.
Wende.
Katumbaguzi.
Mafutu kama ushanilipa uende.
Leka bwakulirira omuchele we.
Mafu mimi sio kwa sema wende.
Pumbafu we. Oyame sali we.
Haiko jaribu hii.
Nana siheshimia ushangaje.
Kundu kundu vile visiuziwe tena.
Watauza tu, watauza wende.
Abitauziwa. Mimi nasema abatauziwa.
Umeviuza wewe.
Makasi majabu.
Utaona.
Bachuruzi na unaona kubyambi.
Mbona nilikuta juu ya
Mchuruzi kabisa.
Njo kilio wa kwanza iko sasa tu nishurudile yangu kunyumba.
Tena na muone veste.
Iko sasa nishurudile kunyumba.
Veste kabisa responsable.
Anakia tu bien asa niheshimia kwa sema hapa mimi nalogota.
Eh, pole kwanza.
Ni waje sema hapa nisha tuikale rafiki yangu.
Pole kwanza.
Kabine ili. Mungu nisaidie maraba, mko avoka. Shazunguka sana.
Uniambie uko nani na unatoka wapi? Kusema mpaka ukuye ende ende mpaka unikute mwese. Munako
Unihurumie kwanza me. Papa, unisaidie tu sana. Wamenituma wewe.
banani njoo ukiona unikute mwese ungefika mwangu.
Pardon, wamenituma wewe tu hapa tu ndio kwenye kutosha.
Kichupa, kichupa nini?
Nisaidie.
Nini?
Eh?
Nini? Mama noko nani? Kichupa wanangu nini? Nini wanangu? Nini unanifanyizia kichupa?
Basi huyo mwanamke ananikuta tu mtu kwalete, anafika anaangalia butupu bwangu.
Endelesha. Sawa, funga kwanza. Endelesha. Funga. Si nikwambia katukizo unaweza toka nje ya ndoa kichupa.
Sasa uniambie wewe unawaza nini?
Sikukwambia ka wanangu.
Mawazo yako yanajitupa wapi?
Mpaka kwangu kichupa.
Kisha uniambie kabisa unawaza nini sasa vile mwanamke mzima? Kweli?
Eh, kichupa wanangu, usijiheshimia wanangu.
Avoka twende, ni urgence sana.
Mama, noko nani? Unanizaraulisha. Ah.
Papa walinituma depuis zamani, nisaidie tu twende.
Banani?
Procureur.
Banduku sinjo jaribu inaanguka kasa liziba hii.
Kichupa unamjua haumjue?
Ni mimi namjuia wapi? Mimi namjuia wapi?
Sawa.
Mama, mimi nakujua mimi.
Kichupa nisikie. Kama umjue twende kwa chef.
Kumustaki.
Kumustaki.
Mama, tunaenda mimi naenda kukustaki. Eh, yuru mamuna gani unaweza nikuta?
Ndio.
Omo twende kwa procureur.
Sawa, omwewe vile unjo unaisema twende kwa procureur.
Ndio.
Sawa.
Haina problem. Nilete mle koti yangu.
Ngwani lete.
Haina problem. Eh, muna nikuoneshe kama niko mwanaume. Kuzidia wengine wanaume. Sio. Eh, naribishia mipango hii imbuga iko na nikuta kuna nikuta na niko najisaidia.
Mama pita. Tunaenda.
Bana ebge asitukimbishe.
Tunaenda. Ndio na wewe.
Sio.
Papa Opeji Kibakuli. Ah, mimi nafanya makursa mwa hii vile hawezi ona. Bien nga mkomfia. Voka niliona voka za mubaya mubaya hazikunifurahisha. Lakini mawazo kanyambia nikipata anana kufasi ya avoka ndakuwa niko na kufurahisha sana. Anana utazikula, utakula mpaka zinaanza kukata lulimi. Itanisaidia kuteta fasi ya avoka, tena itateta surprise. Papa na ngai opeji divorce yangu mimi naiwa hapa inaenda kuwa juu mimi naleta anana. Bien na ngai ndakusuete tu à votre soif.
Oui, entrez.
Jambo papa.
Jambo sana papa.
Papa.
Karibu.
Hey!
Papa jambo.
Papa. Nje huyu papa. Nje huyu erezima nakuleta.
Papa Kaputula.
Papa.
Unamjua huyu?
Njoo bwana mwenye niko nakwambia vile. Papa ndakutembeza na magoti yote santire kwa nani ndio ulichezea.
Papa.
Utaona.
Jambo papa.
Huyu ndio mwenye nafanya vya vile mumwangu.
Msemie njo mwenye niko na neno. Yule siwe kama unaweza tia benda bazimu humu. Mzee bananita mzee kichupa asiyekuwa na popa. Sikulake mifupa mimi navalaka mapapa. Sinukake makwapa mimi naiwaka kuchapa. Haki ya Mungu mimi nalapa, hapana niogopa, dawa ya deni ni kulipa na utauliza papa.
Vile vinakuona papa. Ndakutembeza na magoti.
Papa, s'il vous plaît.
Taniona.
Mimi napenda nijue. Nilikutuma avocat. Par surprise mimi naona unanipresente njo mafruit.
Maanana.
Maanana.
Mimi nilishakwambia vile nilizunguruka kumiti za avoka.
Avocat wako iko wapi?
Hamuna za kuivi. Sikupata avoka za bie. Nikaamua kukuletea maanana. Kwa saa hizi anana zitateta fasi ya voka.
Mie sikukutuma avocat sawa tunda. Sawa. Avocat nilikwambia wakati mlikuwa hapa kama mwende mutafute mtetezi. Mtetezi kwa lugha ya Kimombo wanamuita avocat. Hapana fruit, nilikutuma avocat, mtu wa kukutetea kusudi dossier yako ifike mbele ya macho ya procureur. Mama, est-ce qu'on unaweza nionyesha pia avocat wako?
Oui papa. Ndio.
Naona unakuwa na baavocat bawili à la fois une dame papa.
Avoka wangu. Ah, mi avoka wangu oui papa.
Nani? Papa.
Papa, nani papa?
Mie siko
Mama,
Ni avoka papa.
avocat. Mie niko professeur. Huyu mama, sikiliza, huyu mama ananikuta kwangu, anakuya ananikuta mpaka mutwalete, anachungulia utupu bwangu kabisa.
Lakini
Aha, unasikia?
Njo niko nasema nioneshe mwanamke wangu kama mie si muyufu. Omweni kwenu musambe ni mumulidikilize.
Papa, njo shida natuleta ile.
Manake ni kusema
nikusema na nyie tena mnakuya shtaki.
Huyu mama, huyu.
Ndio papa, huyu.
mnatoka naye muwese. Ulishakuwa wa muwese madam. Muwese, muwese kweli.
hapana, lakini Kaputula nini?
Mama, mie nilikutuma uende uniletee avocat.
Sana.
Papa
Na nikakwambia utamkuta mkabine. Na wewe cabinet yako iko wapi?
Mais au juste de quel cabinet dont vous parlez? Moi, je n'ai qu'un professeur. Sasa yenye mnaniambia vya cabinet, prof atakuwa na cabinet kweli?
Est-ce que vous oubliez que chaque avocat a un cabinet?
Mie siko avocat, je suis un professeur.
Mais il dit qu'il vous a rencontré dans le cabinet, non?
Cabinet gani ananikuta njo muwese? Si niko nabisema hapa. Dans une toilette, dans une toilette.
Sasa ayo unaweza enda ku toilette kutafutia kwa avocat.
ni si toilette njo kabine.
Kitu mwa mimi nataka patia sawa shauri.
Ndio.
Weye na bwana yako ni mzuri, musomeshe watoto yenu. Ile itasaidia kutosha ile buchafu yote yenye iko mu akili zenu. Bwana yako ninamutuma avocat, analeta maavocat fruit, analeta maanana. Mama, cabinet ni terme vulgaire. Batu banaiongea ongea. Cabinet maana yake bureau. Mshikaze msomeshe batoto kusudi basiende banakutanana na madossier sana hizi.
Papa, achana na hapa viwerewere abaywe kabine.
Non, non, de toutes les façons, papa, il y a un problème qui se passe kati ya ubwana na ubibi.
Mie vocal
Na kama ulisikia maneno ya mwanaume, oui, selon ses explications na morphologie yenye alinipresentaka hapa, je trouve que en réalité vous ressemblez ya mutu mwenye alisema.
nilisemaka. Si njoo huyu. Yeye na bibi yangu mumwangu. Papa mimi naweza kukemea na
Yali sema ananijua.
Anasema ulilalaka na bibi yake munyumba yake.
Nilisema depo kwa nyumba wanangu.
sini sambla zabo zile utaweza masambla.
Nilisema kitu mnajuana.
Mbo kama ilikuwa vyenyu mutilike vyenyu, mbo sitastaki tena.
Ah ah. Kuya hapa, kuya hapana onesha masikio sa mikono ya libaya. Ikala pale tumalize dossier.
Papa, unataka nioneshe mbo mwako sasa kitunga ya sadaka.
Mafu kama ni pwe kwa sababu afro ibakilishe pale.
Bon, okay.
Ndakumaliza. Utakufa kifo kibaya sana.
Papa, muko mubiro yangu. Mnapaswa heshimia taratibu ya office.
Pardon papa.
Est-ce que ulipita kwa chef de quartier mbele ufike hapa? Hasa kwa maana unaweza vuka chef de quartier unajikuta usha kwa kuparquet.
Basi mimi nilitanzia kwa chef. Huyu mama njoo akasema ngo tufike njoo hapa kwako kwa OPG.
No, kufatana na sheria. Kuko nyumba kumi, kuko chef d'avenue, kuko chef de quartier, kuko commune na mwisho unaweza fika kuparquet. Mais wakati munavuka zile ngazi zote, munajikuta hapa. Est-ce que vous voyez que tutapata solution ku problème zenu? Nyie baine, mimi nabaomba dossier zenu. Je voudrais vous aider na transférer dossier yako accompagné de tes amis ici, murudie kwanza kwa chef de quartier.
Papa atakimbia.
Mumenisikia?
Oui.
Sawa, msimame mwende kwa chef de quartier wenu, yeye ndio atabasaidia gisi ya kufikisha dossier hapa na maneno yenu itapata solution.
Ndamuonesha.
Nikusema niende mustaki njoo kwa chef.
Papa, mimi nasema uende kwa chef de quartier.
Ustaki nani we mbafu we kahaba we.
Haina shida mzee. Tunaenda vimalizia huko.
Okay.
Tunaenda vimalizia huko.
Merci.
Ati ndamuonesha baba. Ndamutembeza na magoti. Atayua nani mwenyewe iko naye ampe.
Papa, tosha buchafu yako ku meza.
Papa, divorce baba, divorce.
Papa, niite la polisi uone gisi batakuchangamukia sasa.
Acha nibebe hapa.
Para avec tes affaires.
Mimi nakuacha ya kuibia. A votre soif papa.
Nani papa?
President.
Kamata anana yako tosha.
Collation utakula duzere.
Nishaka pigiwa fimbo 100 kwa sekundi moja.
Uko nafasi ambaye kukatala na uko na hamu yayo.
Laisse-moi vous. Laisse-moi, on vous arrête.
Ngoya, ngoya, ngoya papa.
Oui, allô.
Mimi naenda na vyangu haina shida. Sawa. Unatia kiburi vinakuona. Tumbo yako ndio utaitia hapo. Ndio vile mimi nasema kama mko hapa nyie wote hapana kunisumbua.
Nani usikuwa nasema vile? Usikuwa nasema vile, nishakwambia usikuwa unanizambia vile.
Iki pima kijogeza kifike hapa uone venda kifanyizia.
Baba Kakunda.
Nikitafune.
Kuwa na adabu.
Yule mtu haezi ongea vile na bakwe bake.
Orepo, Orepo les imbéciles par la silence.
Hauna adabu, hauna adabu.
Mafu, mimi na nyamaza.
Tunakuya ndio kusikiliza maneno kwa shefu, ndio mwenye tuko na maneno ya kusema, hapana wewe baba.
Namurudia na divorce yenu.
Hakuna shida babangu. Hakuna shida mtoto wangu.
Ndio wenyewe vinabaleta hapa.
Ndio, asante.
Mzee inaonekana uko na mavi mugichwa.
Mzazi wangu. Sasa unasikia mwenyewe.
Unasema kweli, wewe unasema kweli kabisa. Wewe unasema kweli.
Basi mbona gani anaweza niambia ngo mimi nilikuwa na bibi yake na sijui bibi yake.
Ile yenyewe wewe unasema pale ni kweli.
Amjambo.
Jambo baba.
Jambo wa ndugu.
Jambo papa chef.
Jambo sana mzee.
Ndio.
Jambo chef.
Papa, unaweza kujipresenter?
Nani baba? Ananiita mzee Kasuku. Ukisahau unamuita mzee Borasi ama Mr. TVC.
Merci.
Papa chef, mimi ni mama Virginie, grand prêtre mère, mama ke na Carotte, bibi ya papa Kasuku.
Merci. La maman?
Da Carotte au mama Kakunda.
Carotte, mama Kakunda. Monsieur.
Papa Kaputula Siberi Cafe Danje Demoro Kanyumba Kakobe ata ukanyanga namna gani tabakia iko na kucheka ene sekende sekeline kilulu cha tumbu akife na aspirine tonge la gwali kisha matope litamezeka tu. Niko diplômé mu 3e maternelle, gradué mu moi monsieur, licencié mu récréation, professeur kuiye liga université libre de Gabiro. Mina panaka ripe manake papa hauko naandika.
Ndandika nini tila boucle? Tu veux nous déranger ici? Maman, présente-toi.
Siya maliza baba.
Mie njo daka tetela kwa kifupi dakati bibi ya Kichupa.
Merci.
Mzee Kichupa asiyekuwa na pupa, siku lake mifupa, mimi navalaka mapapa, sinukake makwapa, mimi naiwaka guchapa. Haki ya Mungu mimi nalapa, hapana niogopa, dawa ya deni ni kulipa na utauliza papa.
Ça suffit. Je comprends que c'est vrai, vous avez des problèmes. Je comprends que ni kweli shida iko.
Njoo vile venye niko nasema.
Nyie ni wazazi ya
Ya Carotte.
Ya correct ya.
Carotte. Carotte, c'est la femme de
Kapitula.
Sema divorces.
Kapitula. Katetela, c'est la femme de Kichupa.
Kichupa.
Kichupa mwenye ule alikuya chungulia. Unaongeza na vile. Kichupa mwenye ule alikuya chungulia.
Ok. Ça va. Bazazi muko hapa juu ya nini?
Mimi hapo kwenye unaniona hapa watoto ni watu wazima. Mie sina cha kusema hapa. Nimekuja tu kusikiliza, niangalie namna gani patakata maneno hapa.
Nyenjo niko na dossier papa chef. Na kama hapa bote bako hapa ni juu ya vyenye balinifanyizi.
Problema yenye iko njo hii. Kama unaona walikutumia karatasi kutoka kule kukenye kwa OPG, ni njo gisi problema iko. Huyu kenyeko kinaniluma sana kuona huyu mwanamke anaezi jipermit akuyo mumwangu na mwingine mwanaume anifunge mie makamba pamoja na bwana yake, banitupe chini abo bapande kukitanda bafanye venye haviwezekane mumacho yangu. Macho yangu mbili iko naangalia. Njo vyenye vinaniluma vile papa. Na njo maana mimi nasema kama nilirudia hapa sikurudia juu ya vitu mbili. Divorce tu ndio inanirudisha hapa.
Ok? Et vous aussi?
Mie niko hapa juu ya probleme ya humu mama. Basi kama explique anaweza nikuta mtwalete yangu ananichungulia naona utupu wangu kabisa. Njo nimesema tulikuwa tulishafika kwa OPG. Njo OPG anasema tunapaswa kuanzia hapa kwa chef de quartier. Njo mimi nakia nianzia hapa alinichungulia muwese, njo niko nakia murandre mu justice.
Tutaanzia kwa kusema ke musikuwa nakuwa presse mu maisha. Presse pourquoi? Vitu ya serikali, vitu ya sheria haviko vya kukimbilia. Ça veut dire quoi? Tu as un problème mu quartier, mtu wa kwanza anapaswa kuinformer que quelque chose haiendeke pale kwenye huko, c'est le chef d'avenue.
Niliwazia vitu ya divorce havikuona.
Nyumba kumi, écoutez, unatoka kwa nyumba kumi unaingia kwa chef d'avenue. Unatoka kwa chef d'avenue unaenda kwa chef de quartier. Chef de quartier anabeba dossier ku commune. Maintenant commune na traité dossier, kama solution haipatikani njo na batuma ku parquet. Koma munaweza lamuka mpaka ku parquet?
Papa, nye kwa mawazo yangu mimi nilikuwa najua kama dossier ya divorce aiangalie chef. Ndio maana nilipanda tu kule wanipatie divorce yangu.
Vous négligez trop les gens.
Haiko negli.
Na njo yenye kwa nabaletea shida juu ya kutraiter dossier zenu. Ile kwa natuma mnaanza fa trafic d'influence mu kila kitu. Unaweza penda ufanye trafic d'influence juu ya vitu sasa venye uko na négocier divorce. Tu veux influencer dans ton divorce?
Hapana.
Ok, merci. Unasema ule bwana aliingia kama mwako.
Ndio papa. Pale ndio kwenye.
Sinange muleta ni wa wapi?
Si ni huyu mumbafu wakosa nikulumiza. Je, huyu baba
Tunaenda pole pole papa. Aliingia kama mwako. Aliingia kwako nafanya nini?
alinikutaka niko kukitanda mimi lali.
Okay. Kisha?
Nilipokuwa mimi sinzia, bo, nikashituka tu wako na mie sitaweza sema. Kamba zilishafika mumigulu. Kunigeuza kamba mumikono kaingia, bakaninyangulia chini.
Okay.
Bakafanya vyabo we, niko naona. Niko nasema munihurumie na mie niko mtu sawa nyie, walishafunga bande mkinywa sitaweza sema. Na vile walingwa wanamaliza wakaenda. Wakafanya vetwe zabo. Ndio mimi nikasema kama walivifanya nikupenda yao, lakini mimi wanipatie divorce, baendeleshe vyao.
Okay, merci. Mais uko na mtoto?
Mtoto umwana hivi haiko wangu kubyenye bako bananionesha ule haiko wangu.
Mwako mko mtu ya kazi?
Mtu wa kazi.
Ndio.
Hapana, hamuna mtu ya kazi. Mie peke tu ndio mimi natumikaka mumwangu.
Okay. Mzee, dosia yako hatujui ni aye. Nilisikia mu kuongea kwako anasema balikufungaka migulu na mikono.
Ndio baba, ungeona baba wakanitia nyembezi.
Unaweza kutuambia nani alikufungulaka ama mke wako kwa roho ya upendo tu tena yeye pekee alikusikilia huruma akakufungulia, akakufungula miguu?
Bibi yangu angenifungulaka ningemuwaka, ningemumalizaka. Lakini mwenye alinifungulaka. Na ni kweli kwanza. Mwenye alinifungulaka alitokaka wapi mwenye? Mwenye eske nani madam, ile sana ilikufukuzaka ilikuwaka saa ngapi?
Monsieur,
Mwa ile sana ili
Nifukuza senkere sheri. Senkere.
we ona sambla. Lamuka pale Mombasa. Lamuka Iko wapi? Mpanga yangu iko wapi?
Mupanga saa hii ya nini?
Ya nini unaniuliza na sababu yoko hapo? Panga yangu. Ai, unamtia wapi? Unamtia wapi?
Nani?
Tu me poses la question, comment tu as la réponse?
Kaputula nini?
Unamtia wapi?
Yesu wangu.
Kuya.
Sheri.
Pita. Pita. Mwenyewe alinifungulaka makanga. Nani? Chef de quartier. Ilikuwaka ndoto.
Eh, hapana, ndoto koma. No, tuambie, tuambie, ndoto koma.
Ilikuwaka ndoto chef. Ilikuwaka ndoto. Madam.
Ndoto koma.
Ilikuwa nini?
Hein?
Papa.
Karoti.
Nani?
Monsieur.
Ilikuwaka ndoto.
Monsieur.
Mimi naanza kumbuka hisia zinaanza rudia sasa.
Kasuku. Unasikia?
On a bousculé toute la ville juu ya ndoto.
Uko nisikia? Unafika mwatua ya unakimbisha ndoto juu ya ndoto.
Na ninachidosa.
Atuka huyu mwanamke mie siwezi kukuachia yeye tena.
Karoti hizi rudia mwibu nyumba.
Asi mie siwezi kumwachia mtoto wangu tena.
Juu kwanza mwenye loke alwa chake.
Kweli kabisa sie wote tunaweza kuwa hapa juu ya ndoto.
Bwanangu, mwenye loke alwa chake.
Papa, uko na akili hauna akili?
Ona.
Hapana, sijue kama
Mama, ona pardon. Chef de quartier.
Ndakuuliza manake
Ma, ngoya papa. Mimi napiga magoti.
hata OPJ wa jije alisumbuka juu ya ndoto.
juu ya ndoto vraiment ndoto.
Pour un rêve seulement.
Mimi nilikuwa akili ilikuwa hayanirudiaka tangu nilotake hivi. Mimi nilikuwa naviona ama kweli. Lakini mbele ya chef, mbele ya bamukwe na mamukwe yangu,
Mie sasa siko ba muko yako. Atuka sasa siko ba muko yako. Siko ba muko yako.
na mbele ya watu yote wako hapa, mimi nasema munisamee sana. Lakini msamaha yangu sana ndairudisha kwa bibi yangu nikisema mwanamke wangu wa ndoa, unisamee sana madame, sikukuwa najua kama ni ndoto.
Siwezi. Kaputula siwezi.
Cheri nisamee mama, sikukuwa najua.
Siwezi. Papa chef. Mimi nalomba divorce na mie.
Na ndio kweli.
Mimi nakusutenire. Mimi nakusutenire 100%.
Na ndio kweli.
Mimi nalomba divorce, siwezi weza ishi na mwanaume.
Hapana divorce.
Ataki wacha
Papa, mama, madame, hapana divorce.
Eh.
Hapana divorce, hapana divorce.